Maeneo kadhaa ya kaunti ya Makueni yameathirika na ukosefu wa maji kutokana na kiangazi cha muda mrefu. Katika mji wa Itangini, wakazi wanaelezea changamoto wanazopitia kutafuta maji kwa matumizi yao ya nyumbani na mifugo wao. Joshua Kasimbi anasema wanalazimika kuchota mtungi mmoja wa lita 20 kwa shilingi 5 kutoka kwa kisima kilichochimbwa na mkazi mmoja, lakini pia kisima hicho hukauka kutokana na kiangazi.
Mtungi moja sasa hivi wanachota na shilingi 5 na maji yenyewe imepungua juu ya ukame.
Aliongeza kuwa kuna sehemu zingine wanaweza kuchota maji ambazo ni mito, lakini maji hayo huwa machafu sana wakati wa kiangazi.
Kule kwingine maji imechafuka na ni kwa mto na huwa inakauka, especially jua ikiwa mingi.
Aliendelea kusema kwamba ingawa maji hayo hupatikana kwa kiasi, huwa hayatoshelezi mahitaji ya wakazi, hivyo huwa ni kung'ang'ania angalau mtu apate kidogo ya kutumia nyumbani.
Kila mtu anakuja anachota mtungi moja moja juu sio mingi.
Mkazi mwingine Mololo Muia alisema kuna kisima kilichojengewa jamii lakini hakijazinduliwa hadi sasa.
Hii ni ball ilitobolewa hapa na ikakosa stima.
Alitoa wito kwa mbunge wa Kaiti Joshua Kimilu aangazie kisima hicho pamoja na kupeleka nguvu za umeme kupiga maji hadi maeneo kadhaa ili wakazi waache kuhangaika.
Sasa Junior, na wewe ujaribu kutusaidia na hii ball, alafu tusafirishe maji. Hii maji iko hapa inaweza saidia watu wengi.
Muia alisema hata shule iliyo karibu na kisima hicho huletewa maji kwa tingatinga na akamuomba Gavana Mutula Kilonzo Junior ashughulikie tatizo hilo la maji.
Tuko na shule iko hapa karibu na watusaidii, na hiyo shule iko na shida ya maji. Wanachota maji na tractor.
Fabian Muya, Runinga ya Undugu.